Nimejulisha kwamba dhumuni la kongamano hili ni kujadili kwa kweli kwa kina kuhusiana na adhabu ya kifo nchini. Tunatambua kwamba zipo nchi mbalimbali duniani ambazo bado zinaendelea na adhabu hii ya kifo, na miongoni mwa nchi hizo duniani ni pamoja na nchi kama Singapore, Japan, Marekani, Bahrain, Saudi Arabia, Qatar, Kuwait, Oman, Bahamas, Trinidad, Tobago, Belarus, Malaysia, China, Iran, Russia, Thailand na nyingine bado wanaendelea na adhabu hii ya kifo. Kwa hiyo niseme kwamba kama alivyosema Rais wa TLS, hata sisi hapa Tanzania ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tupo kwenye mapitio ya swala hili, na tunaendelea kumshukuru Rais wetu mpendwa kwa kuunda tume maalum ya kuangalia masuala ya haki jinai, na hata katika mapendekezo ya tume hii ya haki jinai ambayo yameshawasilishwa yameeleza wazi kwamba eneo hili la masuala ya adhabu hii ya kifo ni wakati umefika wa kuangalia, wa kufanya mapitio. Kwa hiyo tunashukuru sana kazi kubwa ambayo Tume ya Haki Jinai imefanya. Kwa hiyo tupo kwenye mapitio, review. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, katika nchi nilizotaja na nchi nyingine ambazo sijazitaja, kila nchi ina sababu zake za kutoa adhabu ya kifo kulingana na sheria zake. Aidha, nchi zote hizo zinatambua kuwa kuna haki ya kuishi, ila kutokana na sheria zao wanatoa adhabu ya kifo kwa makosa kadhaa. Kwetu sisi Tanzania, adhabu ya kifo ni jambo ambalo kama nilivyosema lipo kwenye mapitio. Sheria yetu ya kanuni ya adhabu sura ya 16 imeainisha adhabu ya kifo miongoni mwa adhabu zinazotolewa kwa makosa ya mauaji ya makusudi, yani mada, na masuala ya uhaini. Na ndio maana yule driver taxi akasema ngoja kwanza mambo yetu yakae vizuri. Kwa hiyo ikumbukwe kuwa sheria yetu ya kanuni ya adhabu ambayo imeweka adhabu hiyo ilitungwa mwaka 1945. Kwa wale wanaojua historia, hapa ni wakati wa vita kuu ya pili. Ilianza kufanya kazi tarehe 28 Septemba 1945. Miaka mitatu baadaye, Umoja wa Mataifa ilipitisha tamko la haki za binadamu, Universal Declaration of Human Rights, tamko ambalo katika ibara ya 3 linatambua haki ya kuishi. Wakati sheria inatungwa, tulikuwa bado chini ya wakoloni, na hadi tunapata uhuru wetu 1961, pamoja na kuwa wakoloni walikuwa wanairekebisha hii sheria mara kadhaa na marekebisho ya mwisho yalifanyika mwaka 1958, hawakuwahi kuondoa adhabu hii, na ilitungwa wakati wa ukoloni, adhabu ya kifo. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, Tanzania baada ya uhuru tuliendelea kurithi baadhi ya sheria na kuzitumia sheria hizi na kuzifanya kuwa sheria zetu. Hadi leo tunazitumia katika historia yetu tangu uhuru. Ni pamoja na sheria moja iliyotungwa baada ya uhuru ya kupinga ugaidi, Anti-Terrorism Act namba 27 ya mwaka 2002, ambayo ilifanyiwa marekebisho mwaka 2016 kupitia marekebisho Written Laws Miscellaneous Amendment Act namba 2 ya mwaka 2016. Kwa hiyo ifahamike kwamba sheria ilitamka kama kitendo cha ugaidi kitakuwa kimesababisha mauaji, basi adhabu yake itakuwa kama ilivyo katika kifungu cha 197 cha sheria ya kanuni ya adhabu, kifungu ambacho kinahusika na kosa hilo la mauaji ya kukusudia. Ifahamike pia Tanzania imeweka katika katiba yake ibara ya 12 kuwa kuna haki ya kuishi na inatambua itifaki na mikataba mingi ya kimataifa inayolenga haki ya kuishi. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, Tanzania kama taifa kwa kweli inathamini haki ya kuishi na imejipanga na imejipambanua kulinda haki hiyo ya kuishi. Niseme tu kwamba takwimu za miaka mitatu kutoka ofisi yetu ya Taifa ya Mashtaka zinaonyesha kuwa mwaka 2021 kulikuwa na kesi za mauaji zilizofunguliwa mahakamani, ukiachia ambazo hazijafunguliwa, lakini zilizofunguliwa mahakamani 3155 mwaka 2022 na kesi 3548 hadi kufikia Juni 2023, kesi 1210 zilikuwa zimefunguliwa. Hii maana yake pamoja na uwepo wa adhabu hiyo ya kifo, bado matukio ya mauaji yamekuwa yakitokea kila siku. Hivyo kama taifa, upo uhitaji wa kuangalia chanzo au mizizi ya tatizo la mauaji. Tuseme kwamba upo uhitaji wa kuangalia chanzo au mzizi wa tatizo upo wapi. Na kikao hiki ni kikao muhimu sana kujadili, kuona tufanye nini. Kwa hiyo nawapongeza sana TLS kuwa na kikao hiki muhimu. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, Tanzania pamoja na kuwa na adhabu ya kifo ambayo ipo kwa mujibu wa sheria, lakini serikali bado inathamini na kulinda uhai wa kila Mtanzania, na ndio maana hata wale waliopewa adhabu ya kifo kama alivyosema rais wetu wa TLS, mtaona kwamba ni muda mrefu haijatekelezwa. Na niseme kwamba hata waliopewa adhabu ya kifo wakiumwa wanatibiwa kwa gharama za serikali. Mmeshuhudia hivi karibuni mitandaoni, katika mitandao ya kijamii, kuna picha ya mfungwa wa kunyongwa akipewa matibabu hospitali baada ya kupata ajali, tena kwa gharama za serikali. Kwa hiyo wakati umefika wa kulijadili jambo hili, tuzungumze kama tulivyoambiwa kwenye taarifa ya Tume ya Haki Jinai kwamba jambo hili liangaliwe na mapendekezo yametolewa. Kwa hiyo tupo kwenye review, tupo kwenye mapitio, na niwapongeze sana kwa kikao hiki muhimu. Na kama walivyosema TLS, wakati utakapofika sasa na TLS mtakuwa tayari kutoa ushauri, kutoa maoni kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais kwa kusema Tume ya Haki Jinai, angalieni maeneo ya kuboresha, ya kurekebisha. Na Tume ya Haki Jinai imekuja na mapendekezo muhimu kabisa. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, hapa leo wapo waheshimiwa majaji wa Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufani. Watakubaliana na mimi utaratibu wa kusikiliza kesi ambazo adhabu yake ni kifo upo tofauti na usikilizwaji wa kesi za kawaida. Kwa mfano, katika kesi hizo hata kama mshtakiwa akikiri kosa, ni lazima ushahidi uwasilishwe na mahakama ijiridhishe ndiyo itatoa adhabu hiyo. Tofauti na makosa mengine, ukikiri mahakamani itakutia hatiani kwa kukiri kwako binafsi. Lakini hata mtu akikatiwa Hata mtu akitiwa hatiani, suala la kukata rufaa ni lazima katika masuala hayo. Hii yote ina lengo la kuonyesha kuwa kama nchi kwa kweli tunathamini uhai wa kila mtu na utekelezaji wa ibara ya 6 kifungu kidogo cha 2 ya mkataba wa kimataifa wa haki za raia na kisiasa, yani International Convention on Civil and Political Rights, ambao unatambua umuhimu wa uwepo wa adhabu ya kifo kwa baadhi ya makosa. Hata hivyo, nataka niwahakikishie kuwa serikali hii ya awamu hii ya 6 inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeacha milango yake wazi kusikiliza maoni yoyote yanayowasilishwa na kufanyiwa kazi. Ndiyo maana ya zile R4 ambazo tumeambiwa, na R nyingine ni resilience. Katika zile R4 kuna reform, kuna resilience. Kwa hiyo milango ya kupokea maoni ipo wazi, tunakaribisha maoni. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, mara baada ya kuteuliwa kuwa waziri wa wizara hii muhimu ya Katiba na Sheria, miongoni mwa taasisi nilizokutana nazo nikiwa pale Dodoma ni viongozi wa TLS. Walifika pale Dodoma mnamo mwezi Agosti 2023. Viongozi wa TLS walipata nafasi ya kukutana pia na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ikulu Chamwino, ilikuwa tarehe 14 Agosti 2023 Dodoma, na kuzungumza mengi. Niwahakikishie yale yote yaliyoelekezwa tunaendelea kuyasimamia, na sisi milango yetu ipo wazi wakati wowote. Hongereni sana kwa kikao kile muhimu sana ambacho mlikutana na mamlaka. Chama hiki cha kitaalamu kwa kweli ni chama muhimu na ni sehemu ya kwetu sisi serikali. Hivyo hakuna namna tutakiacha. TLS chenyewe tulikianzisha kwa sheria. Chama hiki cha Tanganyika Law Society ilikuwa ni sheria ya Bunge, hivyo ni wazi serikali imehusika kuanzisha. Ni chama kilichoanzishwa kwa malengo mahususi kwa mujibu wa kifungu cha 4 cha sheria ya Chama cha Mawakili Tanzania iliyoanzisha chama hiki. Kwa hiyo tunawaahidi ushirikiano, tutakuwa pamoja na nyinyi muda wote. Wizara imekubali na kuwasilisha mapendekezo yote ya mabadiliko ya sheria kama mlivyopendekeza. Mswada umeshawasilishwa bungeni na utajadiliwa katika bunge hili linaloanza Novemba. Yako maoni ambayo TLS mlitoa maboresho ya sheria, kwa hiyo tumepokea, na katika kikao cha bunge hili tutakwenda kujadili second reading ndani ya bunge ili kurekebisha sheria hii ya Chama cha Mawakili Tanzania. Niseme tu kwamba tunafanya hivi ili kukifanya chama hiki muhimu kuwa imara zaidi kwa manufaa ya Watanzania wote. Na sasa hivi kuna maboresho mengi TLS, kuna chapters zimeanzishwa, kuna governing council, kuna maboresho mengi na mnafanya kazi kubwa nzuri ambayo sote ni mashahidi. Hongereni sana, hongereni sana. Lakini pia nipongeze mashirikiano yaliyopo kati ya TLS na vyama dada au kaka kama hivi ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ndani ya SADC mna mashirikiano na vyama vya wanasheria vya nchi za jirani. Hongereni sana, hili ni jambo la msingi sana. Naomba niwasihi viongozi wa TLS, mlimsikia Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mlivyokuwa Ikulu tarehe 14 Agosti 2023, amesema kwa kweli yeye anawapenda sana na alionyesha kwa vitendo Aliwakabidhi hati ya kiwanja kikubwa kabisa. Sasa ni nyie mnapaswa kuona namna gani kiwanja kile kinaendelezwa ili kwa lengo la kuwahudumia Watanzania wote. Hongereni sana kwa kupata hicho kiwanja. Wengine walikuwa hawajui kama mmepata kiwanja, walipewa kiwanja walipokuwa Dodoma. Hongereni sana. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, nipende kuwashukuru kwa juhudi zenu za kuiunga mkono serikali katika utekelezaji wa majukumu yake kwa wananchi. Kama wizara, kwa kweli tunatambua ushirikiano wenu katika maeneo mengi, ila kwa umuhimu wa pekee wizara inaishukuru sana sana TLS kwa ushirikiano wake katika kampeni ya msaada wa kisheria wa Mama Samia Legal Aid ijulikanayo kama kampeni maalum ya Mama Samia Legal Aid kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi, na hakika mmekuwa wadau wakubwa katika utekelezaji wa kampeni hii. Mmekuwa pamoja na wizara katika mikoa yote ambayo tayari tumeshazindua Mama Samia Legal Aid. Tayari tumeshazindua Dodoma, Manyara, Shinyanga, Ruvuma, Simiyu, na tulikuwa pamoja. Hongereni sana. Kampeni hii inasaidia sana Watanzania kupata taarifa, kupata elimu, kujua haki zao, na tunaendelea kupata amani, utulivu katika nchi, na watu wanashangaa Tanzania mnawezaje? Tunasema msione vinaelea, vimeundwa na waundaji ni serikali pamoja na TLS. Safi sana, hongereni sana. Naendelea kuwasihi kuendelea kuunga mkono serikali katika kutekeleza kampeni hii yenye lengo mahususi, lengo la kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi wenye uhitaji na kuelimisha jamii hususan masuala ya kisheria. Wananchi wasipojua haki zao, wasipojua sheria zao, waende wapi? Ni rahisi kuchukua sheria mkononi. Lakini tunapowaelimisha, mtu anaelewa, ana changamoto yake, ni mkulima, ni mfugaji, masuala ya ardhi, anajua nikienda pale napata haki zangu. Hachukui sheria mkononi. Hawezi kutoka kwenda kuchoma nyumba ya jirani, hawezi kuchukua panga kwenda kumkata mwingine. Anajua akienda kwenye vyombo vinavyohusika vinafanya kazi. Lakini pia niwashukuru sana viongozi wa dini ambao tumekuwa pamoja sehemu nyingi kuhubiri kuhusu amani, na nyinyi mnahubiri kwamba amri 10 za Mungu, usiue, usiibe. Haya, magwiji wa sheria wanashuka hapo na sheria na katiba, na wao wanahubiri hayo hayo. Kwa hiyo mashirikiano haya na viongozi wa dini ni mashirikiano muhimu sana sana katika nchi yetu. Kwa hiyo viongozi wa dini hongereni sana, tunawapongeza, mko vizuri, tunawashukuru sana. Kwa hiyo ni dhahiri kuwa elimu ikitolewa kwa umma, matukio yatakayopelekea uhalifu mkubwa yanakuwa yamekomeshwa kabisa au kupungua, hivyo basi kupelekea taifa letu la Tanzania kuwa taifa la amani na la kutunza haki za binadamu kama tunavyoona hivi sasa. Na tumeendelea kuwa mfano. Wageni wetu karibuni, lakini ndio mnaona Tanzania ilivyo. Kisiwa cha amani. Amani ndio mwake tangu wakati wa Mwalimu. Na hata tulivyopata uhuru, Mwalimu alisema hata kama sisi tukiwa uhuru, majirani zetu wasipokuwa uhuru, uhuru wetu haujakamilika. Hivyo Tanzania tuliongoza kutoa ushirikiano na misaada mbalimbali kwa nchi mbalimbali za Afrika, hususan kusini mwa Afrika, kusema kwamba na wao wawe huru, wawe na amani. Na hiyo spirit mpaka leo tunayo. Kwa hiyo Tanzania imekuwa ikipata sifa nyingi nzuri katika masuala ya haki za binadamu kupitia taarifa ambazo tumekuwa tukiwasilisha kwenye majukwaa ya haki za binadamu na watu ya kikanda na kimataifa. Nchi yetu imeendelea kuwa na sifa njema katika nyanja zote za haki za binadamu na watu na utawala bora.
Ni azma ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuendeleza sifa hii njema ya Tanzania kwa kudumisha utawala wa sheria na uzingatiwaji wa haki za binadamu na watu na kuimarisha upatikanaji wa haki kwa wananchi wote. Dhamira ya serikali yetu ni kujenga jamii kwa kweli yenye usawa mbele ya sheria. Ndugu viongozi, mabibi na mabwana, mbali na hayo, katika kuhakikisha kwamba serikali inasimamia haki za binadamu, niseme kwamba Tanzania imekuwa mwenyeji wa kikao cha 77 cha Tume ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu kitakachofanyika pale jijini Arusha kuanzia tarehe 20 Oktoba 2023.